Wetu wa UWT, mjumbe wa kamati kuu, lakini ndio Mheshimiwa mbunge viti maalum. Karibu sana wilaya ya Ubungo. Binafsi nimefarijika sana kukuona ukihudhuria siku hii ya leo kongamano letu tuliloandaa UWT wilaya ya Ubungo kuelekea kilele ya siku ya mwanamke duniani, ambayo kauli yake mbiu inasema haki, usawa kwa wanawake na wasichana ni msingi na maendeleo jumuishi kufikia dira ya 2050. Lakini kongamano hili wanawake wa UWT wilaya ya Ubungo tumelipa jina la wanawake ni nguvu ya jamii. Tunatambua wanawake tuna ushawishi, wanawake ni nguvu kwenye jamii. Lakini pia kuelekea dira ya 2050 tunataka usawa kwa wanawake kwenye masuala mbalimbali. Tunahitaji uwakilishi wa wanawake katika ngazi zote za maamuzi, lakini tupate fursa na katika masuala ya elimu, uongozi na sekta mbalimbali binafsi. Lakini kusherehekea siku hii wanawake wa Ubungo pia tunampongeza Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke mwenzetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wilaya ya Ubungo tunajivunia. Mama Samia amekuwa mstari wa mbele kutoa fedha katika majimbo, wilaya mbalimbali, lakini Ubungo tunasema ametupendelea. Sidhani katika Tanzania hii kama kuna jimbo au wilaya ina barabara 8 jamani, uongo kweli? Hakuna foleni siku hizi Ubungo, kutoka mjini kufika Kibani dakika 10 15. Tunajivunia na tunamshukuru sana. Tuendelee kushirikiana. Nawapenda sana wanawake wa Ubungo, hamjawahi kuniacha. Lakini pia nawashukuru wote, wadau wote, waheshimiwa wetu wabunge wote wa jimbo la Ubungo pamoja na Kibamba, wametusapoti na wanaendelea kutusapoti, kutushika mkono. Nashukuru Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo ikiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Elias Mbowe, hayupo lakini katibu utatufikishia salamu. Lakini mwenyekiti wangu wa UWT Taifa, nimshukuru katibu wangu wa UWT wilaya ya Ubungo, anafanya kazi kubwa sana. Mara nyingi mimi sipo na kuwa kwenye majukumu mengine nje ya chama na jumuiya, lakini amekuwa akisimama vyema na jumuiya hii haijawahi kutetereka hata siku moja. Nashukuru pia kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya ya Ubungo kwa kazi za kila siku pamoja na katibu, lakini pia nashukuru kamati kwa maandalizi mazuri.
Ukizungumzia uhai wa Chama cha Mapinduzi unabebwa na UWT. Hatusemi haya kwa sababu wengine hawafanyi kazi, hapana. Tunasema kwa sababu tegemeo letu kubwa ni wanawake wa UWT wilaya ya Ubungo. Na hii yote inawezekana kwa sababu ya uongozi wako wewe pamoja na mwenyekiti na ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kuwepo. Isingekuwa kwa kazi kubwa wanayofanya kina mama hao, hali yetu ingekuwa ni tete sana, kwa sababu tuna changamoto nyingi ambazo tunatakiwa tuzitolee majibu. Kuna mambo mengi yanatakiwa yasemwe, lakini watu wanayoyasema na watu ambao wanapambana na changamoto kutoka kwa wananchi ni kina mama. Kwa mimi nawashukuru na kuwapongeza sana. Mimi wanawake wa Ubungo sina nao deni hata kidogo. Ahadi yangu kwako na kwao siku zote imekuwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana nao, na jambo lao ni jambo letu, na wakati wote tutahakikisha kwamba hatutakuwa kikwazo katika wao kufanikiwa.
Dira yetu ya taifa ya 2050 ambayo ina vipengele vikuu vitano imeweza kuzungumzia masuala ya uchumi endelevu, utawala bora, miundombinu, lakini pia imeweza kuzungumzia swala zima la uchumi wa kidigitali. Niwaombe sana kina mama, tutumie fursa kuhakikisha kwamba ili tuweze kufikia dira 2050, vile vipaumbele vitano vilivyokuwepo katika dira yetu ya 2050 tuweze kuvitekeleza kwa awamu. Lakini wakati tunasherehekea siku ya wanawake duniani, naomba tena niwakumbushe jukumu kubwa la kina mama ni malezi ya familia. Tunaona kuna mporomoko wa maadili, lakini tutatetereka katika swala zima la amani katika nchi yetu. Mama ni nguzo ya kwanza katika familia.
Baba ni namba moja, lakini mama ndiyo hasa msimamizi wa malezi na maadili katika familia. Wakati tunasherekea tusisahau majukumu yetu ya msingi. Baada ya hayo machache, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa UWT Taifa, Mama Mary Pius Chatanda aweze kuzungumza na hadhira hii.
Wakina mama oye! Wanawake wenzangu, leo tumekusanyika hapa si kwa kumbukumbu tu, bali kwa kushuhuda kwamba mapambano ya haki yamezaa matunda ya ujasiri, kwa sababu nchi yetu Tanzania imepiga hatua kubwa katika kutekeleza usawa wa kijinsia. Ndugu wanawake wenzangu, sekta ya ajira na uchumi wa kisasa, zaidi ya asilimia 45 ya ajira katika sekta binafsi zinashikiliwa na wanawake. Vile vile idadi ya wanawake wajasiriamali imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 30 katika kipindi cha miaka 5. Wanawake wako mstari wa mbele katika kilimo, usindikaji, utalii na teknolojia. Ndugu wanawake wenzangu, niombe kutoa wito kwa wanawake wote Tanzania, tuendelee kuchangamka, kutumia fursa hizi, kufanya kazi kwa bidii na kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za maendeleo. Wote tunafahamu kwamba mwanamke ni taa ya familia, akiwaka huangaza kizazi kizima. Wanawake ni nguzo ya taifa, tukiwainua tutainua taifa zima. Mwisho kabisa, tuendelee kuliombea taifa letu, wanawake wenzangu, ili amani iendelee kutamalaki. Tunaona na tunasikia kwa wenzetu mataifa mengine huko tayari kuna machafuko ambayo yamejitokeza. Hivyo sisi hatuna budi kuliombea taifa letu, tuendelee kuwa na amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini hali kadhalika niwaombe wanawake wenzangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumweke katika sala zetu, tumweke kwenye mikono yetu tunapoomba, tuhakikishe kwamba na yeye tunamuombea ili aweze kusimama imara, aweze kuendelea kutekeleza yale ambayo alikuwa ametuahidi alipokuwa anajinadi kwenye mikutano ya hadhara, akihakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu sana sana, wanawake wenzangu, tulimwezesha ameshinda, tuendelee kumwombea. Tuliona kuna mambo yalijitokeza hapo pale Oktoba, lakini yale yamepita. Sasa tuendelee kuomba nchi yetu endelee kuwa na amani, lakini tuendelee kumwombea mwenzetu ili aweze kushika haya madaraka, kama ambavyo sasa wanaume wamekubali kwamba sisi wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Ndugu wanawake wenzangu, nimshukuru sana mkuu wa wilaya, nimemsikia hapa akizungumzia swala la maji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kabla hajawa rais, akiwa makamu wa rais, alikuwa anazungumzia sana swala la kumtua mwanamke ndoo kichwani. Alikuwa anatambua kwamba maji ni uhai, na kwenye ilani yetu imezungumzwa wazi kwamba itahakikisha kwamba maji yanapatikana mijini na vijijini kwa asilimia 95. Sasa kwa sababu mkuu wa wilaya anataka kuwasaidia wanawake ili waweze kujiwezesha kiuchumi, pamoja na kwamba maji ni uhai, niwaombe wale madiwani wa kata wanaume, msiogope. Mnaogopa nini? Msiwe na hofu. Naomba diwani mwanaume, naomba yuko pale. Nasikia kuna madiwani wa kata wanaume wanapata hofu kwamba hawa wanawake wakiwezesha mradi wa maji huu ambao wanakusudia kupata huo mradi kwa ajili ya kuyasafisha ili maji yale yaweze kuwa mazuri baada ya kuwa yana chumvi, wanapata hofu ya kwamba watachukua kata zao. Kwa hofu hizo hizo tunaweza tukachukua kata hizo hata bila kuuza maji. Mimi naomba waondoe hofu, kwa sababu wanawake hawa ndio waliowawezesha kuwa madiwani. Kura nyingi zinapigwa na wanawake. Sasa wasiende kuwakwamisha wanawake wanapopewa mradi.
Mimi naomba kupitia kongamano hili, madiwani wote wa kata wale ambako mradi unatakiwa kwenda, niwaombe sana waachie wanawake wapate mradi huo ili waweze kujiinua kiuchumi. Msitukwamishe, msitukwamishe. Mkitukwamisha tutakutana. 2030 sio mbali. Msiingize hofu zisizokuwa na tija. Waacheni wanawake wapewe majukumu ambayo tunasema mwanamke akipewa majukumu anatunza familia. Akipata hela hiyo anatunza familia. Ninaomba sana. Najua madiwani mtapata taarifa hizi kutoka kwenye kongamano hili kwamba mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu anasema wanawake waachiwe wafanye hilo jukumu ambalo Mheshimiwa DC amewaandalia. Nina hakika Mheshimiwa mbunge, katibu wa chama wilaya ambao ndio mwenye serikali, waambie madiwani wako wa kata waache kuwachezea wanawake hawa.